Sasa umeenda kwa daktari, ameshakuona, amekuandikia vipimo, amekuandikia matibabu, lakini una dukuduku, una shauku moyoni mwako na unajiuliza kama matibabu aliyokupa ni sahihi au la. Kuna maswali au kuna vitu vitano ambavyo unaweza ukaviangalia vikakusaidia kama kwenye kujua kama matibabu hayo ni sahihi au daktari huyo anakupa matibabu sahihi au la. Karibuni kwenye chaneli yangu, naitwa Dr. Faraja na kuletea masomo mbalimbali kuhusiana na afya na tiba, kuhakikisha kwamba unapata maisha bora pamoja na ustawi kwenye maisha yako. Karibuni tuanze. Sasa kuna vitu vitano ambavyo unaweza kuwa una basically unaviassess au unaviangalia wakati unapata matibabu hospitalini au sehemu yoyote ile. Na kitu cha kwanza ambalo unatakiwa uangalie ni cha kwanza kama daktari anakusikiliza. Kama daktari hakusikilizi, hiyo ni ishara mbaya, na actually nina ushauri tu uondoke tu, kwa sababu kama daktari hakusikilizi vizuri ni ngumu sana kukupa matibabu ambayo yanastahili. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujiulize, yaani ambalo unatakiwa uangalie ni kama daktari anakusikiliza. Na daktari kukusikiliza mara nyingi ina maana kwamba anakupa attention. Hachat kwenye simu, hachat kwenye kompyuta na kusikiliza kwanza, alafu baada ya kusikiliza ndio anaandika kwenye kompyuta au anaandika popote pale anapoandika pale. Kwa jambo la kwanza, angalia kama daktari anakusikiliza vizuri. Hii itakusaidia kujua kama matibabu au tiba unayopata ndio ile ambayo unayostahili wewe. Sasa jambo la pili, unatakiwa uangalie kama daktari anakueleza ugonjwa wako. Sasa kuna madaktari ambao sikatai tuna struggle kwenye kueleza tatizo kwa lugha rahisi, hasa kwa sababu unajua madaktari tunajifunza udaktari kwa lugha ya Kiingereza na maelezo mengi tunajieleza kwa lugha ya Kiingereza. Kwa wakati mwingine kutafsiri kwenda kwenye Kiswahili inakuwa ni shida, lakini kama anajitahidi kukuelezea tatizo lako, hiyo ni ishara nzuri, hata kama haelezei kwa lugha nyepesi, kwa sababu kama nilivyokueleza, changamoto ni kwamba udaktari tunajifunza kwa Kiingereza, kwa hiyo anaweza asiweke kwenye lugha ambayo utaielewa kwa 100%, lakini as long as anaonyesha jitihada za kukuelezea shida, hiyo ni jambo zuri pia hiyo. Jambo la tatu ambalo utaweza kuiassess ili kujua kama matibabu ni sahihi au consultation inaenda vizuri ni kama anakupa jawabu za matibabu. Sasa kuna magonjwa mengine ambayo basically hayana majawabu, unajua. Yaani mtu kwa mfano kama umevunjika mguu, jawabu yake hapo ni kutengeneza tu, yaani hamna alternative nyingi sana. Au kama umeonekana labda umevunjika mgongo au una saratani kwenye ubongo, yeah, hapo alternatives zinakuwa ni chache sana. But kama anakuelezea matibabu yatakuwaje na athari pamoja na vitu kama hivyo, hiyo ni ishara nzuri pia kwamba unapata matibabu mazuri pia. Jambo la nne ambalo unaweza ukaliassess ni kama anakupa utaratibu wa kukufuatilia baada ya kukupa dawa au baada ya upasuaji. Kwa hiyo matibabu yakiwa yanaendelea, kama anakupa ile plan ya follow up, hii inakuwa ni ishara nzuri, kwa sababu kuna madaktari ambao nimekutana nao, yani wakishamtibu mgonjwa hawataki kumuona tena, na hiyo ni ishara mbaya, ni attitude mbaya. Lakini kama anakupa plan ya follow up, ujue kabisa kwamba huyo ni daktari ambaye kweli amejiinvest kuhakikisha kwamba unaendelea vizuri pia. Kwa hiyo kumbuka jambo la kwanza, angalia kama daktari anakusikiliza, alafu angalia kama anakupa jawabu za matibabu. Angalia pia kama anazungumza, anajaribu kukuelezea shida yako. Alafu na jambo hili la nne, kuhakikisha kwamba anakupa plan ya follow up. Sasa na jambo la tano ni Just kuhakikisha kwamba anafanya kazi kwa uwazi, yaani hana usiri kwenye vitu ambavyo anavifanya. So kuna baadhi ya madaktari ambao yani wana, nikwambie yani wana njia nyingi sana za vichochoro, yani wana kona kona nyingi sana. Kwa hiyo ukiona daktari wako ana njia za vichochoro vingi sana, basi ya nakushauri utafute daktari mwingine ambaye atakuwa na njia za uwazi zaidi, ambaye ndiyo atakayeweza kukusaidia hata ukipata changamoto wakati wa matibabu. Inakuwa ni rahisi sana kwake pia yeye kukusaidia au kukuelekeza wapi ambapo unapata msaada, kwa sababu nimekutana na wagonjwa wengi sana ambayo utakuta wamepata changamoto, wamepata shida, alafu either daktari aliyewatibu, aliyewafanyia upasuaji hataki tena kuwaona, yani anawakwepa. Kwa hiyo well, ukishaona hiyo ishara basi ujue kwamba umeingia choo cha kike kama watu wanavyosema. Kwa hiyo yeah, so changamoto ni kwamba baadhi ya vitu hivi inategemea na umeenda kwenye hospitali gani, kwa sababu najua kuna hospitali ambazo unakuta wagonjwa ni wengi, foleni ya wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta daktari anakupa matibabu ambayo ni sahihi, lakini changamoto ni kwamba tule muda wa kukaa na wewe na kukueleza unakuwa umepungua. Lakini ushauri wangu binafsi ni kwamba jaribu kupata muda wa kukaa kabisa na daktari, kwa sababu matibabu sio dawa au kufanyia upasuaji pekee. Matibabu pia ni maongezi yako kati yako wewe na daktari, ili kuweza kuona ni njia gani nzuri sana ya kukusaidia. Kwa hiyo yeah. Naitwa Dr. Faraja, usisahau ku like, kusubscribe na kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Asanteni.